Ukulima ni sekta ambayo imesimamia mahitaji ya asilimia 75 ya idadi kamili ya wananchi wa taifa hili la Kenya. Licha ya kilimo kuwa sekta muhimu nchini, bado ukame umekuwa janga ambalo iwapo basi taifa hili halitakuwa makini, huenda likazidi kutatiza uchumi, kwani asilimia 88 ya nchi hii iko maeneo kame. Tangu mwaka 1993, Kenya imesajili majanga matano ya ukame, la mwisho likiwa lile la mwaka 2008 hadi 2009 lililowafanya zaidi ya Wakenya milioni 3.8 kuhitaji chakula cha msaada. Miaka 11 baadaye, bado wakazi wa maeneo mengi nchini wanapitia madhila ya ukame, huku wakulima wakitegemea mazao ya kubahatisha licha ya serikali kuahidi kukabiliana na janga hili la ukame. Ungana nami tukiangazia hali duni ya kilimo kwenye makala Zao la Msimu. Mimi ni Omar Mazera. Eneo bunge la Kinango, kaunti ya Kwale, ni mojawapo ya maeneo ambayo hutegemea sana ukulima kwa mahitaji yao ya kila siku, lakini ukame umewafanya kuzidi kuishi katika hali ya umaskini. Naanza safari kuelekea kijiji cha Silaloni kilichoko wadi ya Samburu, eneo bunge la Kinango, kaunti ya Kwale, kutaka kujua tu ni yepi wakazi wa eneo hili wanapitia hasa wakati huu eneo hili linakumbwa tena na ukame. Safari ambayo inanifikisha kwenye boma la mzee Kamanza anayesumilia madhila ya ukame wanaopitia kama wakulima wa eneo hili.
Hapa Silaloni tuna shida vilimo vyote viwili. Sisi ni wakulima wa mahindi, tena ni wakulima wa ufugaji. Saa hizi hata hilo tegemeo letu la ufugaji, maanake tulikuwa tunasema kwamba mahindi yakipotea tunajua kwamba ufugaji utapiga jeki. Njaa huku kwanza, usiulize kitu mdudu anaitwa njaa, watumaliza kabisa, hatuna chakula kabisa. Nyasi tuambie, nyasi tu mbichi tuonyeshe, ng'ombe, mbuzi, kondoo zinakula michanga, tuambie kuna ufugaji namna hiyo?
Katika jitihada zake, serikali kuu na ile ya kaunti ya Kwale walianzisha miradi ya mabwawa ili kukabiliana na ukame huu, hali ambayo imemfanya Gavana Mvurya kutaka ushirikiano zaidi ili kukabiliana na janga hili.
Bila ya sisi kuungana pamoja kupigana na hali ya ukame, hatutaweza kufanikiwa. Kwa hivyo ndiyo maana tuna mifano hii, tuwe na msara huu wa maji ya kunywa, vilevile mifugo, na pia tufanye ukulima.
Licha ya mabwawa kadhaa kuchimbwa maeneo tofauti eneo hili la Kinango, ni wazi mradi huo haujawafikia wakazi wengi, huku wakulima wakidolewa macho na umaskini, kwani ukame umewakumba tena, hali ambayo imewafanya kukosa mazao ya mimea pamoja na kuzoroteka kwa hali ya mifugo wao.
Hata huyo huwezi ukampeleka sokoni. Nani atanunua mfugo ambao una minyoo hata huwezi kujimudu? Maji hakuna. Maana ukienda huko Chengoni, ukienda sehemu za Kilibasi, ukienda sehemu za Makina, ukienda sehemu za Vigurungani huko ndani, watu wana shida. Na shida ni kwa sababu wakati huu hali ya kiangazi imebadilika. Saizi tungekuwa tunakula mahindi, hakuna. Saizi tungekuwa labda saizi tuna pojo, hakuna. Saizi tungekuwa na kunde, hakuna. Tumeachwa tu, hatuna mazao yoyote kwa sababu hali ya anga imebadilika.
Ukulima ukionekana kuwa bahati nasibu eneo hili, je, ni nini chanzo chake? Katibu wa kudumu katika Wizara ya Kilimo na Mifugo Profesa Hamadi Boga akiangazia sana sababu zinazosababisha kupungua kwa mazao hayo.
Kilimo chetu kidogo kimeenda chini. Kwanza mashamba yamekuwa madogo madogo, asilimia 98 ya mashamba yetu ni chini ya eka 5. Kwa hivyo inakuwa vigumu sana kuyahudumia haya mashamba yakiwa madogo, kwa sababu wakulima wanakuwa mapato yao yako chini na wakulima wenyewe ni wadogo wadogo. Kwa hivyo si kilimo biashara sana, ni kilimo cha kujilisha. Changamoto nyingine ni kwamba tunalima sana kitamaduni. Kwa hivyo naona mara nyingi mtu akifikiria kulima anafikiria mahindi, anafikiria nafaka. Zile changamoto zingine ambazo zinatukumba na pia zitakuwa zinaathiri sehemu ya pwani na Kwale ni hali ya mazingira. Mazingira yamegeuka. Kwa hivyo mkulima wa sasa pia, mbali na kuwa shamba ni dogo, pia ana changamoto za kimazingira. Mara mvua inakuja kuchelewa ama haiji, kuna ukame wa mara kwa mara.
Hayo yakijiri, bado wito wa wakulima hawa kwa serikali ni je, ni vipi swala hili la ukame litaangaziwa?
Serikali na bunge muweke hiyo department ya kuvuna maji ya mvua iwekwe na kuweka mabwawa ya kutosha, tuwe na kilimo kile cha unyunyizaji maji katika kila kijiji, na inawezekana. Kama pesa za kampeni mko nazo, hizi pesa za kutengeneza tupate maji tufanye kilimo hakuna. Ni kwa sababu hamutaki, ili mtukamue vile mtakavyo, kwa sababu kila mwaka.
Tunalia njaa. Kwani bunge letu lafanya nini kuona ya kwamba shida hizi za mkulima, shida za kuwa Kenya ina njaa kila daima, na ili hali tuna ardhi ambayo inaweza kuzalisha chakula cha kutosha? Serikali inaweza yale mashamba ambayo inamiliki kama vile ya ADC farm izalishe chakula cha kutosha, halafu hawa wakulima wadogo wadogo wapigwe jeki.
Wakulima hawa wakionekana bado kupitia madhila yanayosababishwa na ukame. Swali ni vipi mamlaka ya kupambana na ukame nchini inafanya juhudi kukabiliana na janga hili maeneo haya kame? Nimekuwa mtayarishaji na msimulizi wako Omar Mazera kwenye makala ya Zao la Msimu.